Yes, how are you? How are you? Mpenzi wangu mpendwa kabisa wa Sports Gear, mpenzi wangu mpendwa kabisa wa PMTV. Karibu sana ndani ya Sports Gear. Mimi ni Justa Julius ambaye tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzipa zile gear za kimichezo. Ikiwa leo ni Ijumaa, the best day of the week ever. Ijumaa, it's Friday. Tuko hapa kwa ajili ya kuzipiga zile stories za kimichezo, tukiwa tuko sambamba kabisa na PM Bet ambapo wao sasa hivi wanakuletea promotion ya Royal Sports ambapo unaweza kuibuka na pikipiki kila wiki, unaweza kuondoka na simu janja mkononi kila wiki, simu nne zikiwa zinatoka kwa ujumla wake, lakini vile vile vitita vya pesa vya kutosha vikiwa vinatoka kwa kupitia promotion ya Royal Sports. Endelea kubashiri mechi zako kwa kupitia Playmaster ili uweze kujikusanyia alama nyingi na wewe uwe mshindi wetu unayefuatia wa kuondoka na bodaboda kutoka kwa PM Bet. Lakini kwenye Sports Gear leo nitakuwa na Raymond Elias Malafiale.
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 Yeah. The phenomenal one.
Okay. The phenomenal one.
Yeah.
Na Juma Shabani, mzee wa Toronto.
Niambie. Shwari.
Uko fresh?
Kama kawa.
Kabisa, mimi niko poa.
Wakati unafungua kipindi nilikuwa namalizia tweet moja kuisoma ya Madame Barbara Gonzalez. Hujafuatilia fuatilia conversation zao?
Ah, nimeiona hiyo. Nimeiona.
Sasa jana jioni wakati tunaendelea na sakata la Chama, si ndio? Madam alitweet kwamba kuna mmoja alizungumza akasema hauwezi kutafuta haki kwenye kudhulumu, si ndio? Lakini nyingine akasema inapofika muda wa kudai haki yako dai. Umeelewa? Yaani na usiwe mnyonge kwenye kudai haki yako. Sasa ile alienda ku screenshot Chama, akaenda akaitia kwenye Insta story.
Insta yake,
Kwa imeenda imezua tafulani sana, lakini baadaye nikamwona Nungunungu Master naye jana naye ameposti kwenye Insta kwamba tayari ameingia kwenye challenge mpya, kaelezea pale, kawataja viongozi wa Yanga kwa chini, maadamu akaenda kucomment akaenda akamwambia nakutakia kila la heri kwenye utumishi wako mpya, kwenye klabu yako mpya.
Kila la heri Mkude akajibu nini?
Mkude akaenda akajibu akamwambia asante sana, afu akaandika in my heart Yani kwamba wewe utakuwa kwenye moyo wangu milele.
Forever. Utakuwa moyoni mwangu bwana we.
Sasa ukishaziunganisha hizo nadhani unaweza ukapata jibu.
Sasa ukiishi kwa kuconnect dots, maisha yatakuwa magumu ndugu yangu.
Kwa sababu Mkude yeye anachokitaka ni kwamba of course si mliwatangazia watu kwamba mmenisimamisha kwa kosa la kinidhamu, waambieni hilo kosa lilikuwa ni lipi? Kitu ambacho mpaka leo uongozi wa Simba hujawahi kuja juu na kuweza kusema kwamba tulimsimamisha kwa moja mbili tatu.
Haiwezekani, ilishapita hiyo. Kombe likishafunikwa lifunuliwi.
Yaani yeye ndo anachokitaka kwamba uongozi utoke useme kwamba Mkude tulikusimamisha kwa moja mbili tatu.
Wewe unaona itakuwa ni busara? Yaani kikawaida tu, yani ile professional yani. Mchezaji ushaachana naye, alafu ndo utoke hadharani useme bwana tulimsimamisha Mkude kwa sababu hii na hii, kisa mchezaji anataka useme.
Nafikiri kwa sasa hivi hicho kitu tusha move past hicho kitu.
Ishapita. Kama Mkude ndo anataka watu wajue, yeye ndo aseme kwamba bwana mimi nilisimamishwa hivi na hivi na hivi.
Ishapita, ishapita. Kuna interview. Aina ya posti kama boss.
Sasa
Aposti tweet moja atutikise.
yani yeye
Andike hivi hivi
Naye andike bwana
Mkude
atutikise.
ilikuwa hivi na hivi na hivi basi.
akisema tunaweza tukamwona muongo. Kwa hiyo yeye anataka klabu ndio izungumze.
Yaani ile akisema yeye wale watajibu tu.
Haijalishi.
Yaani ile akianzisha yeye watu watajibu.
Aanzishe yeye. Oh, nafikiri kina Ahmed Ally watakaa kimya.
Watajibu.
Inaweza isitoke official statement ya club.
Lakini mashushushu.
Lakini watajibu tu.
Kwani Justa, mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano Ima Kajula tuliambiwa amekaimu kwa miezi 6. Si ndio? Mkataba ukishaisha unadhani hata Simba akimwambia Babda atakuwa nakulipa bilioni 1 kwa mwezi, unahisi anaweza akarudi?
Inategemea na approach ambayo ataenda nayo. Kwanza inatakiwa tujue kwa nini aliacha na kama sababu iliyomfanya aache imesha kuwa solved. Je, kama aliacha kwa personal reasons,
Sio sababu. Wale watu hawapo, bado wapo.
Watu gani tena?
Ambao walikuwa
Walompiga vita.
Waliokuwa
walimpiga piga ma XX manyoka nyoka. Kama bado wapo basi aweze
Wapo. Kwa sababu
hawezi
akarudi.
miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga kampeni wasirudi madarakani ndo tayari tupo nao madarakani.
kurudi. Basi haiwezekani hiyo. Basi sawa bwana, lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya kuangalia pia yaliyoandikwa kwenye magazeti ya leo hii. Tuna gazeti la Champion, lakini vile vile tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti, na bila kupoteza wakati zaidi, basi moja kwa moja tuende tukaipull yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Asilia yetu nambari 1 leo hii tunaanza kutazama kwa taarifa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti, lakini nikufahamishe tu kwenye magazeti haya pia kuna taarifa moja ambayo sisi tulikubaliana pia tunakuja kuizungumza leo hii, ambapo pia imepata nafasi kwenye kichwa cha habari. Tangu jana jioni imekuwa psychoed sana hii story. Luis Jose Miquissone,
Mtu wa watu. Mtu wa watu.
Mtu wa watu, Konde Boy.
Mtu wa watu. Konde Boy.
Ehe, litakufa jitu bwana. Konde Boy anahusishwa tena na kurejea Tanzania na kurejea kwenye kikosi cha Simba, sio tu Tanzania, kwenye kikosi cha Simba.
Kurejea unyamani.
Alafu sasa ni kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa taarifa hii ya Luis Miquissone umekuja umeandika sasa watamkaba nani? Ha? Sasa watamkaba nani?
Mkaba nani?
Louis Simba wafikia patamu, kambi Ulaya mambo yamenoga. Nani atakabwa?
Yeah, nakumbuka wakati ni enzi hizo kulikuwa kuna katuni moja ilitamba sana ya Kilikuu kama unaikumbuka. Kulikuwa kuna wimbo anaimba maji, maji, maji yamerejea.
Maji yamerejea.
Nafikiri ndio nyimbo ambayo ina trend saizi kwenye vichwa vya wanasimba, ambapo taarifa ilivyotoka kwamba kuna uwezekano.
Ile movie uliangalia mpaka mwisho?
Nimeangalia mpaka part 2, sio mpaka mwisho.
Baada ya maji kurejea ilikuwa na madhara au ilikuwa na faida kwa wanakijiji?
Ilikuwa na madhara kwa asilimia kubwa. Nafikiri ndio hicho kitu ambacho walikuwa wanataka kukisikia, na imekuwa ni sajili ambayo imekuwa ikijaribu kufanyika. Huu ni msimu wa pili sasa tangia ameondoka. Kumekuwa na trials za kutaka kujaribu kumrejesha, of which aliperform kwa level kubwa sana. Ndio maana unaona mashabiki wengi wanatamani kumuona akirejea, huenda akatoa kitu kile ambacho alikitoa alipotoka UD Songo na kuja katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Ameenda Al Ahly, ni kama hajakuwa na mwendelezo mzuri, ametolewa kwa mkopo Saud, lakini bado wana Simba ameendelea kuonesha interest, lakini za ndani zinasema kuna last dance moja ambayo atakuja kuifanya hapa Luis Jose Miquissone atakuja katika klabu ya Simba kama watakubaliana. Hatua imefikia nzuri, sio kwamba tayari wameshakamilisha kila kitu, wapo kwenye hatua nzuri za mazungumzo kwamba huenda akarejea kuicheza katika klabu ya Simba kwa msimu ujao.
Okay. Na siku zote kwenye usajili ukisikia tu hapo kwenye hatua nzuri, ujue hiyo ni signing ambayo imekamilika kwa 90%. Zibaki 10 tu.
Lakini kumi hizo hizo. Hizo hizo.
Zinaweza zikawa shida, kwa sababu pia tukumbuke Simba kuna wachezaji wengi ambao pia tulisikia hatua zimefikia pazuri, si ndio?
Wanaweza kubadilika. Hizo hizo shida.
Kuna mshambuliaji mmoja kutoka Kongo, nadhani jina limenitoka, lakini naye alikuwa yuko AS Vita, naye pia taarifa zilikuwa kwamba amefikia kwenye hatua nzuri ya kimazungumzo, lakini mwisho wa siku usajili ukaenda kushindikana zaidi, lakini ya
Huyu Miquissone msimu uliopita alifika pazuri.
Yeah.
hata msimu uliopita pia. Lakini unajua kuna kitu kimoja kwamba Simba wanachokifanya sasa hivi ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza na kwenda kutoa tension kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mimi inawezekana ni kahisi, inawezekana kwa kuna taarifa ya kweli ama ikawezekana pia kwenda kuazimisha mashabiki ile taharuki ambayo walikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni tulikuwa tuna sekeseke la Chama kwamba Chama imekuwa vipi kwa upande wa Simba na leo pia kikosi kimesafiri, si ndio? Lakini hajaonekana akiwa kama sehemu ya kile kikosi namba 2 ambacho kimeweza kuelekea wapi kule Uturuki. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna changamoto nyingi sana, na Miquissone mshahara ambao alikuwa anautaka sio chini ya milioni 40. Sasa kama Chama ambaye alikuwa analipwa shilingi milioni 14, si ndio? Anahitaji mshahara wa shilingi milioni 30 na bado klabu inafikiria kuweza kumpa ama kuto kumpa. What if kwa upande wa Luis Jose Miquissone, Simba anaweza kuwa tayari kuweza kutoa kiasi cha zaidi ya milioni 35 na kuendelea. Kwa hiyo ukikaa kuna maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza, kama kwa huyu ambaye wanaye mpaka sasa hivi ambaye uhakika kwamba wakimpa fungu hilo hapa kuna possibility ya kubaki, si ndio? Mpaka sasa hivi mazungumzo yanaonekana yameweza kuweza kugonga mwamba. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna vitu ambavyo muda mwingine waga vinatengenezwa. Ukirejea kwenye tweet ya bosi Mo Dewji ni kwamba baada ya kutweet pale, kesho yake Simba alitaka kwenda kuizima ile kiki, wakaenda kuandaa pale tamasha la Leaders ambayo kwa asilimia kubwa alikufanikiwa pia, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwamba Hivi vilabu vyetu vimekuwa na zile picha za matukio.
Na kwenye ile tamasha nakumbuka ni Mangungu. Mangungu ndo aliongea akasema kwamba yeye na Mo Dewji wamemsajili mchezaji mkubwa sana. Na alikuwa ni Try Again ndo alizungumza hiyo kauli.
Try again. Yeah, alisema wameshirikiana na Mo kumsajili mchezaji mkubwa. Lakini hapo hapo of course inawezekana Simba akamalizana na Luis Miquissone, lakini sasa tuangalie baada ya hii miaka miwili Miquissone kuweza kuondoka katika upande wa kikosi cha Simba, yupo katika upande wa piki ile ambayo alikuwa nayo, ni kitu ambacho baada ya kwenda Al Ahly na kukutana na changamoto ya wachezaji wakubwa ameshindwa kwenda kuendana na falsafa pale, lakini baada ya pale katolewa akaenda Uarabuni nako ameshindwa zaidi,
Yupo kwenye ubora ule ule.
Saudi Arabia,
alienda Saudi Arabia ameshindwa zaidi kuweza kuonyesha makali. Lakini ukiangalia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu ni Miquissone ambaye yupo kwao tu anafanya tu mazoezi yake binafsi.
Binafsi.
Sasa mchezaji kama yule kumleta kwenye timu ambayo imeshapoteza zaidi ya misimu miwili kwamba tunahitaji tuweze kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, Super Cup, ni Super League, si ndio?
Super League,
Super League.
Kwenye Super League, kwenye upande wa ubingwa hapa Tanzania FA, je, anaweza kucompete na kuweza kutufikisha katika upande wa target za mafanikio, kitu ambacho unakiona kinaweza kikachelewa kwa upande wa Simba.
ligi FA. Nafikiri wametumia mashabiki, picha ya Chama ipo kichwani wao.
Yeah.
Yeah.
Baada ya Chama kufail RS Berkane, amekuja Tanzania ameperform, basi nao kuna baadhi ya watu okay, kuna namna fulani ligi yetu ni kama inachukuliwa kwamba ni ligi fulani ambayo mtu yoyote anaweza akafanya vizuri.
Yeah, ameperform vizuri.
Nafikiri ndio maana hata unaona kuna mashabiki wanaamini 100% kwamba akija ataperform katika level of which inawezekana ikawa ndio au inawezekana ikawa sio pia.
Akirejea. Yeah. Tofauti. Okay, sawa. Lakini gazeti la Mwanaspoti likaandika pia acheni Mayele aidengulie Yanga. Sawa, lakini Yanga wana jambo naye. Ishu ya mkataba yavuja, Gamondi aanza kambi kimkakati. Picha iliyowekwa hapa ni ya nani? Clatous Chota Chama.
Hey. Maskini ya Mungu.
Yanga wana jambo naye.
Kwani hii ni mara ya kwanza?
Hapana, sio mara ya kwanza. Msimu uliopita
Nakumbuka Chama.
Simopia alivalishwa hadi jezi kabisa.
No, ukiachana na issue ya jezi, Chama ilienda kufungiwa Bagamoyo kama unakumbuka kipindi cha nyuma kile, kwa sababu of course pia nao issues zilikuwa ni hivi hivi.
alifungiwa kumbe kabisa.
Kwa hiyo baada ya uongozi kuweza kushtuka, ilibidi wamtafute kwa haraka na kuweza kumalizana nao. Nadhani kama Yanga ingekuwa ya matumaini ya ubingwa kwa kipindi kile, Yanga ilikuwa inaondoka na wachezaji wawili, mmoja wapo pia alikuwa ni Meddie Kagere, naye kama unakumbuka alikuwa kwenye sintofahamu na klabu ya Yanga.
Naikumbuka interview moja ya Engineer Hersi, alikuwa anaulizwa kipindi kile bado hajawa rais, akaulizwa mnakubali kiwango cha Chama na mnaweza kuwa naye kwenye klabu yenu?
Yeah.
Akasema why not?
Why not?
Na
Unaelewa? Kwa hiyo sasa kama Yanga wamemchukua Mkude, si ndio? Ina maana Chama ujue kwa timu zetu za hapa Tanzania, timu yote ana uwezo wa kwenda na akaenda kuchukua nafasi. Yaani katika wachezaji wote wa Simba wa msimu uliopita, Chama ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza akaenda pale Yanga na akaanza katika upande wa kikosi cha kwanza, kwa sababu anakupa vitu vingi sana, utulivu, akili ambayo alikuwa nayo, lakini na namna ambavyo mara nyingi amekuwa akitumika zaidi kuwa kama msaada wa mwisho.
Hivi hii ni possible move? Hii ni possible move.
Yeah, nafikiri kuna possibility inawezekana kwa sababu kuna matatizo ya kimkataba ambayo yanachagiza. Ingekuwa ni kwamba okay, kila kitu kipo shwari katika klabu ya Simba, ingekuwa ni asilimia walau 5 kwa usajili kuweza kutokea, lakini kwa vile kuna tatizo la kimkataba ambapo inasemekana kwamba wakati Clatous Chota Chama anarejea kutoka RS Berkane alipewa kandarasi ya miaka 2, ambapo katika hiyo kandarasi mwaka mmoja ndo kwamba okay, huu ni wenyewe, lakini wa pili tutakuangalizia, tutaangalia kutokana na performance zake.
Okay.
Sasa yeye anasema okay, mimi nimeshaacha madeni, nimeshaachia risiti kwamba mimi nimecheza vizuri. Okay, huu mwaka mwingine ambao nautaka, kwanza nataka mniboreshe maslahi yangu binafsi, mtei upande, na kama haiwezekani basi mimi kuna sehemu watu wako tayari kuweka mtei. Inawezekana watu hao wako tayari pia kuweka huo mtei, au inawezekana Clatous Chota Chama anatumia hicho kigezo kwa kutaka kujipigia mtei, lakini zilizopo zinadai kwamba Young Africans pia wanataka kutia mguu katika dili la Chama na wanaohitaji wa namba. Ikumbuke kwamba Young Africans tokea ameondoka Faisal Salum Abdallah amekosa yule typical number 10. Aziz Ki amekuwa in and out, in and out, lakini ukija kwenye typical number 10 katika ligi kuu ya Tanzania bara, basi kwangu tangia nimeanza kutizama mpira wa miguu nafikiri Clatous Chota Chama ameufanya mpira wa miguu uonekane rahisi sana. Ameifanya namba 10 ionekane kama ni kazi ambayo kila mtu anaweza kaifanya, which ni kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa anao katika ubongo wake. Ni kama anafikiria sekunde 3 zaidi kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo nafikiri kama Simba atashindwa kulisoti hili, inaweza ikaletea matatizo. Na msemaji wao amesema wana mkataba naye wa mwaka mmoja, which ambao 2024 tarehe 31 mwezi wa 6.
Unaisha 2024 mwezi wa 6.
Kwa hiyo nafikiri kama hawatasoti hili basi itakuwa ni tatizo kwa upande wao, na wanamhitaji Chama kuliko yeye
Yeah. Yeah, ni
Yaani
anavyowahitaji.
kweli.
uhalisia ni kwamba hana mkataba na Simba.
Hana mkataba na Simba mpaka sasa, kwa sababu ule wa pili uliobaki walisema kutokana na performance yako tutakuofa mwaka mwingine, na watu wanasema watu wameshamtumia kibunda, lakini amesema hichi kibunda mimi hakinitoshi, na amemtumia risiti kwenye email yake kwamba kibunda hicho tumekutumia, kazi angalia.
Yeah, kwa ule ni wa kumuofa mwaka mwingine
Akasema okay, hichi sio kibunda ambacho nakitaka mimi, wenzenu wamekuja na kibunda cha juu sana, kwa hiyo niambieni mimi niende wapi? Nyie tu kama Mayele anavyowafanyia Yanga, yeye mkimtumia yeye anakuja anaonesha tu mkataba niliopewa huu na huu hapa, amuone nyie, hata ungekuwa wewe unaenda wapi?
Bwana. Anavyofanyia Yanga. Hebu angalieni hapo. Alinganisheni.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo anatakiwa kujiuliza sana, na yupo hapa hajaondoka na timu, na hata wao wanaondoka tarehe 17 pia hataondoka nao mpaka swala lake
Okay. Bwana.
na simu apokei pia.
likamilike. Amesema anabaki rasmi kwa ajili ya kusuluhisha tatizo lake la kimkataba, na kama halitasuluhishwa
Lazima Okay.
Sasa
Kila kitu kile kina
kuna
Raymond,
nini?
mtu jezi namba 17 anaenda kuiachia
mtu kaja airport ana begi moja tu kalishika mkononi.
kwamba na yake jambo.
Sasa jamani, kwani si alikuwa anaishi huku?
Sasa aliondoka kifupi, aliondoka tu kifupi.
Si ile ilikuwa likizo.
Yule si kwanza yule tajiri bana. Muda anakuja ananunua tu chafu.
Ananunua nguo huko huko.
Ananunua, aliondoka na begi kidogo, sio kama sisi tukiondoka hivi kila kitu ulicho nacho ndio hicho hicho, yule tajiri.
Ungeondoka unafungasha. Haya bwana, gazeti la Champion limeandika Waarabu wa mwaga bilioni 1.5. Mayele out. Sudi in Yanga. Mbadala wake ni jitu haswa. Yaani mbadala wake ni jitu haswa.
Jitu la miraba minne, ukiangalia body structure yake kweli wewe mwenyewe unaweza ukaogopa.
Bwana, hiyo amewekwa kwenye picha hapa, ni mtu amepanda, ana misuli.
Ni mtu kweli kweli. Ya, huwezi ukaamini kama ni Mburundi.
Oh.
Ukimwangalia hivyo unahisi Mburundi.
Unaweza ukahisi kama ni mtu wa Nigeria fulani hivi, Cameroon kule.
Ya mtu Nigeria, watu wenye miili mikubwa Ivory Coast, lakini ni raia wa Burundi, Sudi Abdallah, ambaye ameshawahi kukipiga katika ligi ya Iraq, klabu ya Al Natf, lakini pia ameshawahi sasa hivi ametoka kucheza ligi ya Malaysia huko, kuna klabu inaitwa Kuching FC ambapo yeye inasemekana amesema mimi nipeni tu 400 milioni mimi nakuja kusinya hapo, lakini kwenye masuala yangu ya kimshahara nipeni 25 milioni kwa mwezi, na viongozi wanaliconsider kwa sababu Fiston Kalala Mayele ofa yake ni kubwa mezani.
Bwana.
Kuna watu wako tayari kumpa 63 kwa mwezi, kuna watu wako tayari kumpa 80 na kwa mwezi. Kwa hiyo wanaangalia kwamba okay, sisi katika klabu yetu tumefikia hadhi ya kumpa mchezaji wa mkataba wa milioni 40 kwa mwezi, of which kwangu nafikiri hatujafika level hizo bado, ndio kwanza tunajikongoja kuelekea huko.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaingia kichwa kichwa, ndio hivyo kesi zinaenda FIFA.
Unaweza kuingia kichwa kichwa afu mwisho wa siku
Unakumbuka kesi ya Rui Kemri ambaye ni misimu zaidi ya miwili aliachana na klabu ya Young Africans, alipewa muda kwamba wampe kwa mafungu mafungu, lakini bado.
wamalizana naye juzi.
Mpaka wakatishiwa kufungiwa ndio kama
Kwa nafikiri wakatishiwa kufungiwa. Kwa nafikiri Young Africans wanajaribu kusita kufanya makosa ambayo alishawahi kuyafanya. Kama
Hata kwa upande wa Simba pia umeona issue ya Sadogo naye.
Ismail
Yeah, naye kazungumza kwamba anahitaji apewe mzigo wake kamili kwa sababu Simba amemwambia atamlipa kwa mafungu mafungu, kitu ambacho yake Yaani anataka kwamba tukishamalizana mnanipa
hataki.
700 milioni
mzigo wangu pap, mimi natembea. Yaani sitaki simu zenu wala sitaki email zangu.
milioni 700.
Yeah, kwa hiyo sasa ni kitu ambacho wakati mnafikiria kumsajili mtu kuna madeni pia ya watu ambao mnatakiwa kufanyaje kuweza kuyalipa.
Bado Miquissone anataja.
Okay.
Unajua mashabiki waga wanatakiwa kuelewa pia kitu kimoja kwamba mnaweza mkawa mna wachezaji afu wakawa kwa flop, si ndio? Njia pekee sometime ni mbili tu, kuvunjana nao mikataba aidha kuwavumilia kwa msimu ujao. Lakini kama kwenye issue ya kuwavunjia mikataba Lazima klabu iweze kuingia deni na kuweza kuwagharamia wale wachezaji. Kwa hiyo wakati unafikiria kusajili na muda huo unafikiria kulipa madeni ya wachezaji ambao tayari umeshafanyaje, umeshaweza kuachana nao.
Yeah. Miquissone atua dawa afichwa. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Champion. Kwa nini atua dawa na wakati watu wapo Uturuki?
Sasa huku makubaliano huku uweze kufanyia kambini huko, viongozi wanaotoa mtei wapo mjini.
Au kwa makubaliano viongozi wako huko. Na kweli. Lakini njooni sasa, mziki umetimia baada ya Mkude, imeandikwa hapo. Yaani Mkude anawaita mkuje, mkuje.
Unaifahamu ile nacheka lakini naogopa. Kuna picha fulani inasambaa ipo Jonas Gerald Mkude. Ukiachana na picha, kuna video ambayo inamuonesha Jonas Gerald Mkude kwenye mazoezi ya Simba anapiga hivi kitambo kumbe akiwa na jezi za Simba.
Tetema.
Lakini pia kuna picha ambayo inatamba ambayo Jonas Gerald Mkude akiwa na Chota Chama Clatous wakiwa wamepiga picha ya pamoja.
Msimu wa kwanza wa Mayele nadhani.
Nimekuta sehemu inasema nacheka lakini naogopa, na inasemekana Mkude anamuita Chama pale.
Bwana we. Bwana we, lazima ucheke huku unaogopa.
Sema
Unajikaza, yani kwa vile ni ukubwa tu unajikaza.
kama watakuwa kwenye ubora wao wa 100%, combination ya Aucho na Jonas Mkude, wala watu wapo compound sana wale. Yaani natizama battle ya midfield ambayo itakao kuwepo, na tunaomba Mungu finali ya FA, kwa sababu mazingira yaliyotengenezwa yanaenda kutengenezwa kibiashara. Yaani isingekuwa kibiashara, ina maana kwenye hizi hatua za awali tungemwona Simba na Yanga, Azam na Singida, lakini ukiona wametofautishwa, tunaenda kutengeneza biashara ya Simba na Yanga.
Wangepangiwa wenyewe. Okay. Sawa. Okay. Sawa, basi hivi ndo tunamaliza gea yetu ya kwanza kuangalia pia kwa kurasa za kwanza zimesema nini leo hii za hapa nyumbani.
Crazy Rocket now available on PMBet.